Kaunti ya Embu. Viongozi wa eneo hilo wameitaka idara ya DCI kufanya uchunguzi haraka iwezekanavyo kujua kiini cha moto huo. Ian Keitani ametuandalia taarifa hiyo.
Hali ya tanzia ilitanda katika eneo bunge la Embu Mashariki kwenye mazishi ya watu saba wa familia moja waliokufa moto usiku wa manane wiki iliyopita. Saba hao walikuwa ni pamoja na wazazi wa familia hiyo, wanao watatu na wajukuu wawili walipoteza maisha yao nyumba lao kushika moto majira ya saa 10 alfajiri na waliungua kiasi cha kutotambulika.
You will forever be missed. This group will never feel complete without you. In our mind and in our hearts, you will always be there on your seat. Till we meet again, rest in eternal peace.
Viongozi wa kisiasa kutoka kaunti hiyo wakiongozwa na gavana Cecily Mbarire na seneta Alexander Mundigi wameitaka idara ya uchunguzi kuwajibika, wakiwapa maafisa wa idara hiyo makataa ya wiki 2 kufanya uchunguzi na kufichua ni nani alihusika.
Sisi watu wa Embu tunaheshimu maisha ya binadamu. Sisi watu wa Embu ni watu wa amani, lakini kuna mmoja wetu ama wawili ama watatu ambao wametuletea janga kama hili katika familia mzee Mudhathai. Na mimi ningetaka kuambia hatulali mpaka tujue nani ametenda hichi kitendo. Tunataka by 2 weeks tuwe tunajua ni nani ameingizwa ndani. We will not rest until the person behind this heinous act is behind bars.
Naibu kamishna wa kaunti Embu Mashariki Jane Waruinge amewahakikishia familia hiyo na wenyeji wa eneo hilo kwamba uchunguzi wa kina unaendelea na ni muda tu kabla kiini cha moto huo kujulikana, akiwaomba kuwa watulivu na kuwasihi walio na taarifa yoyote kuhusiana na kitendo hilo kufika mbele ya vitengo husika kuwasilisha taarifa yao.
Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia kwamba tunaendelea na uchunguzi kupitia ofisi yetu ya DCI, na sio DCI wa Embu East peke yake, ni DCI kutoka kwa county. Manake wakati kulifanyika hiki kitendo tulipata even scene of crime officers kutoka Embu County na wakaweza kufika hapa, wanaendelea kufanya kazi yao. Kwa hivyo kile kitu ningewaomba wananchi ni tutulie, tupeane nafasi ili uchunguzi uweze kufanyika vizuri. Hivyo kama kuna mtu yoyote ambaye ako na information kuhusiana na jambo ambalo lilitokea, ajitokeze, akuje kama wale wengine ambao wamejitokeza na wamekuja wamepeana information.
Ian Keitani, Look Up TV.